Matunda matunda, vyakula vidogo vidogo utakuwa unavipata hapa, nakula unapika, maisha mengine yanaendelea.
Sawa.
Usijali, hata hawa wazazi hao utakuwa unawatumia tumia hizo 200 200 hizo, wanao wajisikie furaha.
Kama hivyo ni vizuri zaidi.
Sasa begi utaliweka pale.
Pale.
Poa mkandaji. Unamkumbuka yule binti niliyokuambia siku ile bana, huyu binti mimi namtaka, ambaye anakuja kuja sana pale gengeni kununua vitu pale, nyanya, nazi, nini, karoti, pilipili hoho. Sio kama namkumbuka wewe.
Binti yupi? Mbona kama haingii kabisa kwenye akili yangu, yaani sikumbuki.
Ndugu yangu. Yaani nimekuonyesha juzi tu, leo mkumbuki. Si yule anakaa pale kwenye nyumba yule mama pale tajiri pale nyumba ya pili pale mtaa wa pili pale.
Oh, nimempata yule blaza.
Sasa binti yule mimi katika kumsaka kwangu nikakutana naye kabisa, mimi na yeye wawili tu, nikampanga. Kila nikimpanga nakuta mtoto watu ananichomolea. Kila nikimpanga ananichomolea. Mwisho wa siku akanikubalia. Ila hicho niambia mimi sheti moja, anataka mapenzi yawe asili, asijue mtu yoyote. Na mimi nakwambia wewe kama mdogo wangu mkandaji, unayejua wewe na yule mshikaji wangu pale gengeni pale, hayupo tena mtu mwingine anajua. Sasa ndashangaa nikasikia tena mtaa pili huko anaanza kuzungumzia, oh, si unatembea na yule binti pale mfanya kazi pale. Najua kabisa mdogo wangu ameavurunda.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa hizi kaka.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Samahani, nilikuwa nataka nikuulizie kwake kwa Nukta kama unapafahamu.
Nukta. Nukta. Mbona mimi simpati huyu?
Nukta yule mkaka mmoja hivi, mweusi mweusi hivi mfupi, anapenda kukaa pale gengeni na yule mwenzake.
Ah, unazungumzia yule aliyokawa kama Wakongo yule? Ah, aliyokawa kama wakufanyaga hivyo, wale kufanyaga hivi hivi yule. Ah, yule bwana, labda mimi nikuelekeze tu kitu kilichonkawepo. Mimi yule ninamuonaga pale pale gengeni pale. Lakini siwezi nikakudanganya dada yangu au nikakuongopea. Sisi Waislamu. Sijui umenielewa. Wanasemaga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Si Waislamu. Hiyo ni aya kwenye Qur'ani. Kwa hiyo kwake anapokaa mimi sipafahamu. Namuonaga pale pale bandani na yule shikaji wake aliyekawa na ndevu yule. Ila cha ukweli mimi huku ni mgeni. Mimi natoka Mbulani, kitongoji B kule. Huku ninakujaga kusoti oda za matunda kwa sababu mimi muuza matunda.
Mimi nikupongeze kwanza ndugu yangu. Unajua vitu kama hivi ni vizuri kwa kila binadamu. Umeona? Mimi jinsi mara ya kwanza nilivyomuona sikufikiria kwamba unaweza kumnasa ule. Ila kama umempata ndugu yangu ni jambo jema pia. Unajua wanawake hizi sehemu za jamii jamii, yani kwenye huduma hizi za kijamii jamii, kwa mfano nyinyi pale mnauza genge, waga ni mara nyingi sana waga napenda sana kufika maeneo kwa ajili ya kupata mboga, nyanya, vitunguu. Kwa hiyo pale yani ni kutoka na kuingia, lazima wawe wanafika fika wengi wengi. Na wewe kwa sababu sasa hivi ndio kitengo master. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwapata.
Hamna shida, mimi pale tayari mambo yameshakaa sawa. Si unajua uko mtaa pale vile. Mimi pale yoyote pale anafika pale gengeni, simwachi salama. Wewe mwenyewe unajua mimi kakako, yani kila sehemu nataka niache alama. Sehemu moja moja sana. Mwenyezi Mungu ataniepusha.
Majengo pale. Kwa hiyo waga nachukua matunda nikijaga huku na supply. Yaani kama supplies. Kwa hiyo mazingira yake nyumbani kwake kusema ni kuelekeza. Nenda sehemu fulani ndipo anapokaa. Labda nyumba namba fulani. Naweza nikakuongopea dada.
Mimi nishafika pale nimemkosa nyumbani kama nikuulizie kwa sababu nishawahi kukuta pale gengeni. Kwa hiyo nikafikiri kwamba mnafahamiana, unajua kwake, nyumbani kama nikuulizie.
Hapana. Vipi pale umekwenda pale gengeni kwao pale?
Eh.
Wamefunga. Sawa. Kwani wewe mgeni mtaani hapa?
Sio mgeni na sio mwenyeji pia. Sema sio mtembezi sana kivile.
Mimi ni mtu makazi yangu huwa mara nyingi nafanyia nyumbani, mimi na nyumbani, mimi na ofisini, mimi na nyumbani na ofisini. Basi.
Ah, nyinyi ndio wale mnakajifungiaga ndani mnatazama tamthilia hizi. Yaani nyinyi ndio mtakuta mnakaa na waume zenu au wachumba zenu, unaanza kusema oh, mimi Samarekani nampenda. Mimi sijui yule wa Kifilipino sijui nani yule akina Othman Bey mimi ninamuelewa mbele ya mume wako. Haya bwana.
Haya, na mchana mwema.
Haya, asante. Haya. Yaani wadada wa Chibongo siku hizi matatizo. Yaani mtindo ndo wanao. Wanaume wanahangaika juani kutafuta, mtu anaolewa, so anaenda kutumikia ndoa, anaenda kutumikia kuangalia season ndani. Na kama una TV mwanaume, mwanamke ndoa haidumu. Kwenda kuangalia kwa jirani, unaona shawishi, mwisho wa siku unaachika. Sasa hizi wanawake wanaolewa na wanaume wenye TV ndani ili akaege kutazama season. Ndo kazi ya kuhesabu. Kwani mawaziri wa Tanzania hawawajui wala sijui wabunge, ila mwambie hivi akutajie wasanii waliokaa Marekani mpaka Korea mpaka India, anakuhesabia sijui Kilimpozi, sijui nani, sijui Kilimponza, sijui Mohamed Salah, huyo mcheza mpira.
Ah, mbele yako kaka. Yaani mimi nikimuona tu kokote kule lazima nije nikwambie bwana brother Nukta, kuna mchumba wako kuna sehemu nimemuona, nimemnasa. Na mimi si unanijuaga tena brother, mimi sijapoa, macho yangu kama darubini vile.
Sasa mimi naombi moja, baadaye nataka unisindikize kule kwa mzee Amasha ng'ambo kule. Kuna matunda nataka nikachukue ili niongezee pale gengeni pale.
Ah, Masha. Okay, wewe usiwaze. Wewe ikifika mida ya saa 11 hivi ni call tu kwenye simu. Mimi si unajua mdogo wako sikupingi, muda wote tunatoka, wewe usiwaze.
Basi poa mdogo wangu, hamna shida.
Basi poa kaka, mimi ngoja basi nifike nyumbani.
Poa, mimi nazugazuga hapa afu naingia huko mtaani.
Alihisi aibu na kukata tamaa, kwani jamii ilimwangalia kwa macho ya huruma au hofu. Alijikuta akijitenga, akihisi upweke mkubwa.